Kwa sababu mwanadamu usijaribu kuishi kwa kuangalia fulani anakuonaje. Mwanadamu usijaribu kuishi kwa kuangalia shemeji atanionaje, kakaangu atanionaje, dadangu atanionaje. Tuliopokea wokovu, hatukupokea wokovu kwa sababu tuliitazama jamii. Mimi hapo unavyoniona nilikuwa na mahusiano na binti fulani wakati huo nimemaliza form 4. Yule binti nikamwambia mimi nataka kuokoka, yeye alikuwa ni Muislamu. Akanambia hapana, na ukumbuke kwamba katika dunia hii tunayoishi mtu akaanza kukwambia hapana baby, kama ni hivyo basi mimi huwezi kuendelea na mimi. Mwisho yote kama tungefata nacheka lakini nakwambia kama tungefata ushauri wa wale waliokuwa wanaonekana kama wanatupenda tusingefika hapa tulipo. Hatima ya milele ya mwanadamu haimo katika wingi au katika uchache wa vitu atakavyokuwa navyo, bali hatima ya milele ya mwanadamu, furaha yake, uzito wake uko kwenye anafanya nini kinachoendana na asili yake. Ikumbukwe wako baba zetu waliishi miaka mingi sana, hawakuwa na wingi wa mali, hawakuwa na magari, hawakuwa na nyumba za kisasa, hawakuwa na fedha, hawakuwa na tuseme labda wanawake kama wa kisasa wenye makalio feki ambao kazi yao kubwa au kazi yake kubwa ni kuchanganya vijana ambao akili zao zinakuwa haziko imara kwa namna moja au nyingine. Lakini walikuwa ni watu walioishi miaka mingi. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu kwa asili aliendelea kuwa na nguvu kwa kadri alivyotazama kwa nini yupo duniani, kwa nini anaishi. Mwanadamu hakuwa na nguvu kwa sababu ana vitu. Na nikwambie tu kwamba ikiwa uko mwanadamu hauna kitu fulani, akili yako inakutazamisha, inakwambia nikiwa na kitu fulani nitakuwa nimefanikiwa, nitakuwa nimeshamaliza kila kitu, nitakuwa yani kwa kweli nadhani nitaridhika, nadhani kila kitu kitatulia. Hiyo ni akili yako na inakudanganya. Ukitaka kuamini kwa inakudanganya, angalia kuna watu wako na vitu vya aina hiyo hiyo ila bado havijawapa majibu. Kwa hiyo usikimbilie haraka haraka kukimbilia kutaka kuwa na vitu. Ukiona kuna mambo hayako sawa kwenye maisha yako, usikimbilie haraka haraka, ni kwa sababu sina hela, ni kwa sababu sina mke, ni kwa sababu sina gari, ni kwa sababu sina nyumba. Hiyo sio shida hasa inayokusumbua. Shida hasa inayokusumbua ni kwa sababu hauna Mungu. Msemaji mmoja aliwahi kusema kwamba Mungu aliamuru ardhi itoe mimea kila aina. Kwa mimea yote asili yake ilitoka kwenye ardhi. Na hakuna mmea unaweza ukaishi bila ardhi. Ukumbuke ardhi bila mmea inaendelea kuwa ardhi, lakini mmea huwezi ukaishi bila ardhi. Halikadhalika Mungu aliyanenea maji kwamba maji na atoe kiumbe cha kila aina. Viko viumbe vingi majini, lakini vikitoka kwenye maji haviwezi kuishi tena. Sasa mwanadamu, maandiko anasema, alisema na tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Baada ya kumfanya yule mtu kutoka kwenye udongo, yule mtu alipuliziwa pumzi ya Mungu. Wewe usalama wako, uhai wako, kuendelea kwako vizuri, namna zako za kujisikia vizuri ziko ndani ya pumzi ya Mungu. Na ukitaka kuniamini ni kwamba kama wewe ni kijana una tamaa, ukiona makalio na kuchanganya na akili yako inakwambia kabisa, yani kwa kweli nikimpata binti fulani. Huwa kuna vijana wanatumia kauli wanasema, yani kwa kweli mimi nisipomuoa yule sitakuja kuoa tena duniani. My dear, mimi nikwambie kwamba ni akili yako tu inakudanganya. Ni tamaa, ni mawazo yako, ni fikra zako zinazokudanganya. Lakini kwa sehemu kubwa mwanadamu anaweza akaridhika hata kama akiwa hana mali ya aina yoyote. Mwanadamu anaweza akawa yuko salama hata kama akiwa hana fedha, hana gari, hana utajiri. Wako baba zetu walikuwa wanafanya kazi za kuishi mashambani, kulima, lakini waliishi miaka mingi. Kwa nini? Kwa sababu asili ya mwanadamu, ridhiko lake Kuendelea kwake vizuri hakutokani na mali hizi, mali, utajiri wa mali, vitu vya maisha haya havitokani na hivyo, vinatokana na mwanadamu huyu ametengeneza uhusiano gani na Mungu. Kama uamini wewe, tafuta mali, tafuta mali, oa mke wa aina yeyote. Ukiwa mwenye makalio makubwa, siku mbili tatu tutatamani mwenye makalio madogo, kwa sababu mwisho yote Bwana asipojenga mji, ajengaye afanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, alindaye afanya kazi bure. Uniamini usiniamini, jua tu jambo hili kwamba mwanadamu unamhitaji Mungu kuliko unavyohitaji kitu kingine chochote. Na ungekuwa ni mtu unayesikiliza mashauri, ungetafuta kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote. Hata kama huyo Mungu kumtafuta utaonekana we ni mjinga, watakucheka, watakuona we analogi, ungetafuta kwa gharama, kwa sababu mwanadamu usijaribu kuishi kwa kuangalia fulani anakuonaje. Mwanadamu usijaribu kuishi kwa kuangalia shemeji atanionaje, kakaangu atanionaje, dadangu atanionaje. Tuliopokea wokovu, hatukupokea wokovu kwa sababu tuliitazama jamii. Mimi hapo unavyoniona nilikuwa na mahusiano na binti fulani wakati huo nimemaliza form 4. Yule binti nikamwambia mimi nataka kuokoka, yeye alikuwa ni Muislamu. Akanambia hapana. Na ukumbuke kwamba katika dunia hii tunayoishi, mtu akaanza kukwambia hapana baby, kama ni hivyo basi mimi huwezi kuendelea na mimi. Mwisho yote kama tungefata nacheka lakini nakwambia kama tungefata ushauri wa wale waliokuwa wanaonekana kama wanatupenda, tusingefika hapa tulipo. Mwisho yote tulilazimika tufanye kana kwamba tunaumiza mioyo yao, tufanye au tuamue maamuzi magumu. Kweli walilia na huenda wakati mwingine walituchukia, walituona kama katili, lakini tufanyaje? Mwisho yote kufa ni kufa tu. Hata kama tungefata anayesema baby mimi kwa kweli mimi ukiokoka hiyo hapana, tusingefaidika lolote, bado tungekuwa kwenye hatari za namna kadha wa kadha. Kwa Mungu mimi nikwambie kwamba maamuzi ya usalama yamo mikononi mwako, na hatima ya mwisho yenye nguvu, yenye uwezo, yenye mamlaka maishani mwako haimo katika wingi wa vitu, imo katika Kristo Yesu pekee. Neema ya Kristo Yesu pamoja nawe, na Bwana akupe kujua hatima ya milele iliyo ndani yake. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.